Haleluya.
Amina.
Mwezi wa sita ni mwezi wa neema.
Amen.
Neema ni nini? Neema ni kibali anachokipata mtu asiyestahili.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maandiko yanatuambia ilikuwa ni mwezi wa sita.
Amina.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na Yusufu wa mbari ya Daudi.
Amina. Amen. Amina.
Akatamka wazi ya kwamba salamu Mariamu, uliyejaa neema, na Bwana yuko pamoja na wewe.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Tazama utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atakayezaliwa kwako atakuwa ni mkombozi wa ulimwengu.
Amen. Amina. Amina.
Ilikuwa ni mwezi wa sita. Mariamu alikuwa hastahili kuipata neema hii, kwa sababu katika mji aliyokuwepo Mariamu walikuwepo mabikira wengi, walikuwepo watu ambao hawajaposwa hata kuchumbiwa, lakini aliipata neema hii peke yake.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina.
Akaambiwa utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna watu wanatakiwa waipate neema ili kufika katika hatua fulani, ili kufikia malengo yao.
Amina. Amen. Amina.
Kuna watu wamekosa neema, ndio maana wanabaki katika mazingira mabaya.
Amina. Amen.
Leo ndani ya maombi yetu tunataka tumuombe Mungu wa neema apate kutujaza neema.
Amen.
Malaika Gabrieli alipeleka habari njema kwa Bikira Mariamu.
Amen. Amina.
Toka mwaka umeanza, habari unazozipata ni habari mbaya, ni taarifa mbaya.
Amen. Amina. Amen.
Kila wakati unapata taarifa za misiba, kila wakati unapata taarifa za kupoteza, unapata taarifa za magonjwa, unapata taarifa za maumivu.
Amina. Amen. Amina.
Lakini ndani ya mwezi wa sita ipo habari njema.
Amen. Amina.
Malaika Gabrieli atakayetumwa na Mungu ataleta habari njema.
Ndio. Amina.
Kuna mambo yaliharibika kwenye maisha yako, leo tutatangaza habari njema ambayo yataenda kufufuliwa na yatakuwa mapya katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Mariamu alipoipokea taarifa hii, aliuliza, linawezekanaje jambo hili?
Amen. Amina.
Salamu hii ni ya namna gani?
Amen.
Kuna vitu ambavyo umeona kwako haviwezi kuwezekana, haviwezi kutokea, kama ilivyokuwa kwa Mariamu.
Amina. Amina. Amen.
Akasema, mimi simjui mume, sijawahi kulala na mwanaume, inawezekanaje nibebe mimba?
Amina.
Inawezekanaje nichukue mimba?
Amen.
Malaika akamwambia, ni kwa uweza wa aliye juu.
Amina.
Na mimi nakutangazia kwa uweza wa aliye juu, hata kama hujasoma utapata kazi.
Amina. Ndio. Amina. Ndio.
Kwa uweza wa aliye juu, hata kama una mtaji utapata mtaji na biashara utaianza.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kwa uweza wa aliye juu, magonjwa yatapona, magonjwa yataondoka.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Yapo mambo umeona kibinadamu hayawezekani, lakini ukiipata neema ya Mungu lazima yatokee, lazima yawezekane.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Ninakuombea mahali ulipo, neema ya Mungu ikutokee, neema ya Mungu ionekane kwako kama ilipoonekana kwa Mariamu.
Amina. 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 Ndio.
Ilikuwa ni mwezi wa sita.
Amina.
Utakapotembea utatembea kwenye neema.
Ndio. Amina.
Utakapolala utalala kwenye neema.
Ndio. Amina.
Utakapokuwa kazini, neema ya Mungu itakuzunguka.
Amen. Amina.
Ngoja nikwambie, umepungukiwa na neema.
Amen. Amina.
Leo Roho wa neema atajaa ndani yako, hata yale ambayo hukustahili yanaenda kukujilia, yanaenda kuyapata, yanaenda kutokea kwako.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kuna vitu viliondolewa kwa fitina za wanadamu, ziliondolewa kwa uchawi wa wanadamu, lakini leo Yesu atakupa neema, vitu vyako vitarejea.
Amen. Amina. Amina.
Inawezekana baraka zako zimefungwa, lakini ipo neema ambayo Yesu aliiachilia, inaenda kutokea tena katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amina.
Adam na Hawa walitenda dhambi, wakahalifu agizo la Mungu, lakini Mungu alipoteremka bustani ya Eden, akatafuta ni namna gani Atakapofunika dhambi ya Adamu, Biblia inasema akaua mnyama, damu ikamwagika, ndipo akamchuna ngozi, akawafunika Adam na Hawa ili dhambi yao isionekane.
Amen. Amen. Ndio. Amina. Na. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ile ni neema walioipata.
Amina.
Dhambi ilikuwa na adhabu yake, walistahili adhabu, lakini Mungu akaweka neema juu yao, ile adhabu ikaondoka.
Amen. Amina. Amina.
Hata wewe kuna mambo uliyatenda, unasema sistahili mimi hata kuitwa mtumishi, sistahili mimi hata kuitwa kuhani, lakini ipo neema ya Mungu.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Ulikuwa mzinzi, neema ya Mungu itakutokea, ile dhambi itaondoka na utakuwa kuhani wa Kristo, utakuwa mtumishi wa Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Hata kama watakutamkia, watakwambia mbona ulikuwa na matendo mabaya, sasa hivi inawezekanaje umtumikie Mungu?
Amen. Amina.
Waambie ni kwa neema.
Neema.
Nilikuwa mlevi, lakini neema ya Bwana imenishukia, sasa nahubiri Injili.
Amina. Amina.
Nilikuwa mzinzi, neema ya Bwana imeniteremkia, sasa natangaza habari njema, habari za kufunguliwa watu waliofungwa.
Amina. Amina. Amina.
Sema haleluya. Kila mtu anahitaji neema hii.
Amina.
Kama usipoipata neema hii, kuna level hauwezi kuzifikia.
Amen.
Usione waliofika kwenye level zile, hata wale waliopata uongozi, ukafikiri kwamba wao ni bora kuliko watu wengine, bali neema ya Mungu ndio imekuwa juu yao.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukatoka nyumbani kutafuta riziki, wengine wakakosa, lakini wewe ukapata.
Amen. Kabisa. Amina.
Si kwamba ni mkamilifu sana, ni kwa sababu neema ya Mungu imekuwa pamoja na wewe.
Amen.
Kuna wengine leo hii makaburi yao yameshasahaulika.
Amina. Amen.
Sio kwamba walikuwa wakosefu sana, bali wewe upo kwa sababu ya neema ya Mungu.
Amina. Amen.
Sema amina popote ulipo. Na leo nakuombea neema ya Mungu iongezeke kwako.
Amina. Amina.
Yamkini kuna jambo unataka lifanyike, linahitaji neema.
Amen. Amina.
Haleluya. Hata hiyo ndoa unayoitaka itimie, ni lazima neema ya Mungu itawale kwanza.
Amina. Amen.
Hata hiyo nyumba unayotaka kujenga, ni lazima neema ya Mungu itawale kwanza.
Amina. Amen. Amina.
Hata hiyo biashara unayoipigania, pasipo neema ya Mungu unaweza ikafa.
Ndio. Amina.
Kuna wengine walikuwa na biashara kama za kwako, tayari zimekufa na zimesahaulika, lakini ya kwako bado ipo, kwa sababu neema ya Mungu inakuzunguka.
Yes. Amen. Amina.
Neema ya Mungu imekutawala.
Amina.
Na kuombea iongezeke ndani ya mwezi wa 6, kama vile Mariamu alipoipokea, na wewe ukaipokea katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Na ukishaipata neema hii, kila utakachofanya kitaitwa kitakatifu.
Amen. Amina. Amina.
Mariamu alipoipokea neema ya kujazwa mimba ya Roho Mtakatifu, kilichozaliwa kwake kiliitwa kitakatifu, kiliitwa kiteule.
Amen. Amen. Amina.
Na mimi nakuombea neema hii utakapoipata, kila kitakachozaliwa kwako kitakuwa na baraka, kitakuwa na mafanikio, kitakufanya upige hatua na kusonga mbele zaidi katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari kuipokea neema?
Tuko tayari.
Uko tayari Roho wa neema ajae ndani yako?
Amina.
Nataka upewe neema katika jina la Yesu.
Amen.
Neema hii haipewi na mwanadamu.
Amina.
Si Kuhani Sila anaweza akakupa neema hii, wala sio mtumishi wa aina yoyote, bali neema hii ni Mungu anaileta automatically.
Kabisa kabisa. Amen. Amina.
Gusa jirani yako mwambie automatically.
Automatically.
Kuna watu wamezaliwa nazo, yani ana neema toka alipozaliwa.
Amen. Amina.
Akifanya jambo alikwami, akifanya maombi hayaachi kwenda kwa Mungu.
Amen.
Hii ni neema imetoka kwa Mungu toka alipozaliwa.
Amina. Amina.
Lakini kuna watu wanahitaji kuombewa ili wapate neema.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Usipoipata neema, unaweza ukaenda hata kazini ukarudi mtupu.
Amen. Amina. Kabisa.
Unaweza ukafanya mambo yanayofanana na mtu mwingine yakakukwamisha, ukawa maskini na mwingine akawa tajiri.
Amen. Amina.
Ndio maana hata kuna muuza mkaa sasa hivi ni tajiri, lakini wewe unayeuza mkaa kila siku unalia, Mtaji umefilisika.
Amina. Amen. Amina.
Kuna mtu anafanya kazi kama ya kwako, ana nyumba zaidi ya 3 hapa mjini.
Amen. Amina.
Si kwamba yeye ni zaidi, no, ni neema ameipata.
Amen. Amina.
Mshahara unalingana kila kitu.
Amen.
Pasipo neema hakuna kitu kitafanyika.
Amina.
Sema amen.
Na.
Hata kujenga si ujanja wa mtu.
Amen.
Kujenga ni neema mtu anayopewa. Kuna mtu ni waziri leo hii hana nyumba ya kwake, lakini ukiangalia mshahara wake ni mkubwa sana.
Amina. Amina. Kabisa.
Nini kimekosekana? Ni neema.
Amen.
Anatakiwa aongezewe neema ili apate nyumba katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Na kuombea leo, neema ya Mungu iambatane na wewe.
Amina Baba. Amen.
Neema ya Mungu itembee na wewe.
Amina.
Neema ya Mungu ikushukie katika jina la Yesu.
Amina.